Stori kubwa ni kuondoka kwa Lionel Messi FC Barcelona. Baada ya miaka 21 hatimaye Lionel Messi hatakuwepo tena ndani ya klabu ya FC Barcelona. Barcelona wameweza kutangaza hapo jana usiku kwamba wameshindwa kumuongezea mkataba mchezaji wake na nahodha Lionel Andre Messi, raia wa Argentina. Sababu kubwa inayotajwa kuto kumuongezea mkataba Lionel Messi ni masuala ya kifedha. FC Barcelona kwa sasa inatajwa moja ya klabu ambayo imefilisika, haina pesa tena kama ilivyokuwa zamani. Barcelona moja ya timu ambayo ilikuwa na nguvu kubwa sana katika soka la ushindani barani Ulaya. Ni moja ya klabu ambayo imeweza kujipatia umaarufu mkubwa kupitia ya wachezaji wakubwa ambao wamewahi kupita ndani ya klabu hiyo, lakini star wao ambaye kwa sasa anaondoka ni Lionel Messi. Messi mwenye umri wa miaka 34 ameifanyia kila kitu FC Barcelona na mashabiki wa Barcelona walikuwa wanatamani kuendelea kubaki naye ndani ya FC Barcelona wanaotokea katika jimbo la Catalunya wakitumia uwanja wa Nou Camp. FC Barcelona wamesikitishwa sana baada ya kushindwa kumuongezea mkataba Lionel Messi. Messi ni mmoja wa wachezaji ambao wanasifika kutokukabika kirahisi anapokuwa na mpira, lakini pia Lionel Messi anasifika zaidi kuwa ni mmoja wa washambuliaji bora wenye uwezo wa kufunga magoli kwa engo tofauti tofauti. Na tukio kubwa la kukumbuka ni pale ambapo aliweza kufunga goli kwa kichwa baada ya kuweza kuruka zaidi ya kuwapita wa mabeki wa Manchester United kwenye fainali ya UEFA Champions League 2009 pale Olympic Stadium katika nchi ya Italia katika jiji la Roma. Saidi Kazimoto wa Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.